Haleluya, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manase DM kutoka ENCC, mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Imekuwa ni furaha iliyoje mimi, familia yote ya mji wa Bwana kupitia Hebron Media kuwa na ushirika wa jinsi hii kati yetu. Mungu ametupa neema ya yaliyo mengi kutokea katika majira haya na ingia katika episode ya 6 tangu nimeanza kukushirikisha habari ya kushughulika na ngome ya kukataliwa. Tumenena yaliyo mengi, nami najua kabisa kwamba kufikia umbali huu mengi umesaidika. Nawe utafanya vyema kabisa katika kila wakati unapowashirikisha wengine, kwa kuwa hiki ndicho kinachomaanisha thamani za pendo la Mungu. Na tuombe tena. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, huyu ni mpendwa mfuatiliaji wa vipindi kupitia Hebron Media. Wema wako hautaondoka katika maisha yake, na baraka yako haitageuzwa kuwa huzuni katika maisha yake. Gusa tena maisha yake umbali wowote aliko, na jina lako Baba likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Nisome andiko tena kutoka katika kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari 1 wa 14. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili? Roho ya mtu, neno roho pale ndilo neno lile lile soul, yani nafsi. Hili ni jambo tunalolizungumza linalohusisha roho ya kukataliwa, yani tatizo la utu wa ndani ya mtu. Tatizo la utu wa ndani ya mtu, tabibu yani daktari hawezi kulitibu, mtu wa saikolojia hawezi kulitibu, kwa kuwa mwanadamu ni roho, mwanadamu una nafsi, mwanadamu unaishi katika mwili huu. Nami katika mfululizo wa vipindi vingine vitano nimekwisha kukueleza namna ya kuitambua roho hii, na kipindi kilichopita tumeanza kuongea chanzo cha roho hii, na ni aina ya roho ambayo unaweza kuiona inagusa mazingira yasiyopungua manne ya maisha ya watu. Yaani hapa namaanisha kuna hiyo collective rejection, yaani pengine ni wanafamilia wote wanakuwa ni watu waliokataliwa na kutengwa. Hiyo ni collective rejection. Huyu mwingine anakataliwa kwenye mazingira ya kazi, huyu mwingine anakataliwa kwenye mazingira ya ndoa, huyu mwingine anakataliwa katika mazingira ya elimu, huyu mwingine anakataliwa katika mazingira ya kiroho, lakini wote wanakuwa walikataliwa. Katika area nyingine tunaita singular rejection. Singular rejection ni pale ambapo wewe ndiwe mtu unayekataliwa kwa kila eneo, wengine wote wamekubaliwa kwenye mradi huu, ukakataliwa wewe. Wengine wote wameolewa katika familia hii, wameoa, wewe tumebaki peke yako. Wengine wote walipata ruhusa ya jambo, wengine wote wamesafiri kwenda nje katika ofisi yenu, wewe tu ndiye uliyebaki. Hiyo ni kukataliwa kunako kuandama wewe peke yako, tofauti na kukataliwa kwa ile collectiveness. Na nyingine ni ile tunayoita the inherited rejection, ni kutoka kizazi hata kizazi, kuna kuwako na tabaka la watu waliokataliwa. Na ile ambayo nilianza kuigusa juma lililopita ni ile tunayoita foundational rejection. Foundation rejection ndiyo ile inayohusisha namna ya kutunga kwako mimba, namna ya kuzaliwa kwako, Namna ya makuzio yako na maisha yako yananena nini, ya sasa, ya baadaye, na pengine hata ya uzeeni. Na Biblia inatuambia roho ya mtu, yani nafsi, itastahimili taabu na uchungu wake. Ukikata tamaa, hakuna anayeweza kukutibu majeraha ya kukata tamaa mpaka kuweko na dawa na jawabu linaloanzia katika roho. Na hili ndilo jukumu ambalo Mungu amenipa mimi neema, ili nikusaidie uondoke mahala pa kongwa hili la ngome ya roho ya kukataliwa. Nikiisha kuongea nawe mambo 7 juma lililopita, jambo lile la 7 ilikuwa ni pale ambapo kama wazazi walipanga, walijaribu au walikuwa wanawaza kuitoa mimba yako ili usizaliwe, manake tayari ulikuwa umekataliwa, hukuwa unakubaliwa kutoka tumboni. Leo naingia pointi ile namba 8, ni pale ambapo tunaita ni hali ya kuwako kwa kile tunachokiita wrong sex preferences. Wanapendelea ungezaliwa wa kike, tazama ukazaliwa wa kiume. Walitamani uzaliwe wa kiume na wewe ukazaliwa kuwa ni wa kike, nao hawakukubali tena, wanakukataa kabisa. Yuko kijana aliyekuja ofisini kwangu akiwa na kila namna ya elements za msichana, naye anasema hakukuwa na mazingira ambayo yalikuwa rafiki kwake kulelewa kama mvulana, kwa kuwa alikuwa akivikwa nguo za kike. Amekuwa mpaka anafika kwa mahala pa kuwa mtu mzima, yaani mtu mzima wa nyakati sio za mtu aliyepevuka, lakini nyakati za utoto, ili aende akaanze darasa la kwanza. Alikuwa akivikwa nguo za kike kwa sababu walitazamia awe wa kike, na tazama akazaliwa wa kiume. Ni wakati ambapo wanakukataa kwa sababu ndiyo walitazamia uzaliwe, lakini hawakutazamia uzaliwe wa jinsia uliozaliwa. Nao kutosheleza hiyo their longing, utashi wao, shauku ya mioyo yao, wanaanza kukutreat wewe kama mtu wa jinsia tofauti. Wakikukataa kwa jinsi hiyo, usijikatae mwenyewe, kwa kuwa Mungu wa milele anajua sababu kwa nini alikuumba kwa jinsi alivyokuumba, ni wa kike ni wa kiume. Amekupa na assignment ya kutimiza yale anayotaka utimize usoni pa nchi. Jambo la 9 ni pale ambapo kuna kuwako na wale waliozaliwa wakiwa na tatizo la kimwili, na hapa tunamaanisha kule kuwako tu kwa hali ya physical deformity. Unakuwa na hali labda mlemavu wa mguu, mkono, au umezaliwa huoni, wengine umezaliwa ukiwa albino, na wanaanza kuhisi kwamba tumepata bahati mbaya kuwa na mtoto wa jinsi hii. Nawe unaanza kukua ukiwa na wakati ulio mgumu. Katika majira ninapoongea, tuko na mhubiri mgeni kutoka Nigeria, ameeleza ushuhuda wake. Yeye alizaliwa akiwa na kigugumizi, hana uwezo kabisa wa kuongea kwa haraka. Naye alitamani faraja yake ipate kwa baba yake mzazi tu. Akiwa amekaa kando ya baba yake, baba akamwambia, mwanangu, ingekuwa vema ungemwomba Mungu usiishi, ufe. Dunia gani utaishi wewe ukiwa hali hiyo ulivyo? Akiwa na machozi mengi, hakujua tena tumaini lake litakuwa wapi. Kama baba aliyemzaa alimwambia maneno yaliyo magumu ya kiwango hicho, akaona kama dunia haitaona kuwa ni mtu wa kufaa, na baba haoni kama kuna chema kinaweza kutokea. Siku moja alisikia Injili ikihubiriwa, akampokea Yesu, na ndivyo maisha yake yalivyogeuzwa. Kigugumizi kimemwacha, na leo hii ni mhubiri anayevuka boda za mataifa ili anene ushuhuda wa yale Mungu aliyomtendea. Wanaweza kukukataa kwa sababu ya hali yako kimaumbile, Chochote kilichopungua kwako kisiwe sababu ya wewe kujikataa mwenyewe. Na je, unajua ya kwamba kila mwanadamu ana kitu ambacho kwa hicho ana namna ya mapungufu? Sitasahau moja ya siku ambayo mtu mgeni aliyekuwa hana macho, ambaye alikuwa namaanisha ni mlemavu asiyeona, alikuwa na uwezo mzuri wa kupiga gitaa. Naye akatoa mfano kusema kila mmoja huweza kuwa na ulemavu wa jambo, tusichekane. Akamuita mtu mwenye macho lakini hajui kupiga gitaa, akampatia gitaa, akamwambia piga gitaa, naye hakuwa na uwezo wa kupiga gitaa. Naye akasema, mimi ni mlemavu kuwa sina macho ya kuona, lakini sina ulemavu wa kutokupiga gitaa. Na wewe una macho ya kuona, ila ni mlemavu kwa sababu mikono yako haiwezi kupiga gitaa. Hii kwambia ya kwamba unaweza kuwa na udhaifu wa jambo moja, lakini hii haina maana kwamba maisha yako yameishia hapo na hakuna chema ndani yako. Kuna mema mengi ndani yako, kuna hazina nyingi ndani yako. Kwa hazina hizo Mungu atatukuzwa. Jambo lile la 10 ni pale ambapo mtu huweza kukutana na roho ya kukataliwa, pale ambapo unakuwa ni mhanga wa hali ya mambo, yani you become a victim of circumstances. Circumstances ni zile ambazo ukitazama wazazi wote wawili walifariki ukiwa mdogo, au hufika nyakati ambapo wazazi wameachana, wamepeana taraka, huyu kaenda njia yake nyingine na huyu mwingine kaenda njia yake nyingine. Maisha yako yanaanza kuangukia mahala pa mtu ambaye ni muhanga wa maisha ya watu ambao hawana mzigo na wewe, hawana uchungu na wewe. Nawe unaanza kujisikia, kwa nini wazazi wangu walifanya vile? Je, hawakunipenda vya kutosha? Je, hawakujali hatima yangu? Ni kukataliwa kwa sababu ya hali ya mambo ya yale yaliyotokea. Tazama, ndicho kinachoweza kutokea pia. Circumstances kama zile ambazo tunasema wakati wale uliokuwa nao, yani your siblings, wale watoto wenzio, wanakuwa na mashindano ya kupata kibali au upendeleo kwa wazazi. Na hii hutokea mara nyingi zaidi katika familia ambazo ni nyumba zenye wake wenza, au baba ana watoto huku na kule na kule na kule. Sasa watoto hawa huanza kutafuta namna ya kupata kibali kwa wazazi, na inazaa competition, mashindano ambayo sio sawa sawa. Hatimaye wazazi hawa au mzazi huyu anaanza kuwapendelea wengine na kuwatenga wengine. Hiki kilikuwako katika nyumba ya Yakobo ambaye ni Israeli, mzee Israeli wa taifa la Israeli, baba wa Israeli. Alikuwa na watoto kwa wanawake wanne tofauti, Raheli, Lea, Bilha na Masuria, wote ambao ni wajakazi wa wake zake. Familia haikuwa na umoja ipasavyo kwa sababu competition, mashindano ya kuwin kibali moyoni mwa mzee Yakobo yalileta hali ya wengine kukataliwa, na walikuwa na vipawa na hazina za kutosha kulitunza taifa lote kama ilivyotokea kwa Yusufu. Jambo lile la 11, tazama, ni pale ambapo wewe ulikuwa tunaita you are a victim of abuse. Huwa kuna kwako na verbal abuse, kuna kwako na physical abuse and sexual abuse. Verbal abuse ni pale ambapo unatazama iwe ni wazazi, mababu, mabibi, mashangazi, maneno wanayokuambia kutoka umeanza kukua upate ufahamu mpaka leo, mengine hayo huwezi kuyasahau na huwezi kuyafuta kwenye kumbukumbu zako. Unasikia kabisa ni kama kaburi lingekuhifadhi ili usisikie maneno yale, lingekutendea mema. Lakini sikia, Maneno elfu ya wanadamu hayawezi kubadilisha neno moja la Mungu. Mungu aliyekuleta usoni pa nchi ana kusudi nawe, na makusudi yake hayabatilishwi kwa maneno ya matukano ya wanadamu juu yako. Walinena yaliyo mengi juu ya Yesu. Wengine walimuita Beelzebub, wengine walimuita ni kichaa, wengine walimuita ni mkuu wa mapepo. Lakini hii haikubadilisha na kugeuza assignment aliyonayo kuwa yeye ni Mwokozi na Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Na ile physical abuse ni pale ambapo unatumiwa vibaya tu katika mazingira ya maisha ya kawaida, iwe ni kwa kipigo au kwa kutumikishwa kwa kazi zinazodhalilisha utu wako. Leo hii ni jambo linalosikitisha, bado kuna watu ambao wanafanya biashara ya kuwauza wanadamu wengine. Watu hawa waliouzwa mpaka wakatumikishwa kwa kazi za kufedhehesha utu wao, itagharimu mkono wa Mungu kuwagusa ili nafsi zao zifanywe upya, waweze kupokea kukubalika na kujikubali wao wenyewe. 12, tazama ni pale ambapo kunakuwa na kukataliwa kwa wale ambao ni watu wa rika lako, naita peer rejection. Watu hawa wote wanakuona wewe kuwa ni kituko. Mmekuwa pamoja, wenzio wameenda mbele. Mmesoma pamoja, wenzio wamefika mbali. Saa hii wameolewa, wameoa, wana kazi, wana magari, wana nyumba. Nawe wakikutana nawe wanakutazama kuwa aina ya mtu aliye kituko, na walikuwa wakikutazama hivyo kuwa ni mtu duni, mnyonge na asiyefaa tangu zamani. Ufika nyakati ukajiuliza, nina nini mimi? Hivi ndivyo itakavyokupasa kujua ya kwamba Mungu aliyesema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, yeye anajua kumwondoa aliyekuwa nyuma amweke mbele, na kumwondoa aliyekuwa mwisho amfanye kuwa wa kwanza. Ukiambatana nami ukaamini ninachokueleza, wewe sio wa mwisho na hutafanywa kuwa wa nyuma nyuma. 13 ni kile tunachokiita marital rejection. Hapa ni pale ambapo ndipo unapoweza ukatazama. Mara nyingine niliuliza, tafuta kila mtu ambaye anakutana na tukio tunaloliita taraka, divorce. Hautakutana na hata mmoja wao ambaye ana furaha kwa sababu ameachwa na mume au ameacha mke. Ni kwa sababu watu hawa wanapooana, kila mmoja anaitoa dhabihu iliyo ya kiwango cha juu kabisa kwa maisha ya mwingine. Anampa thamani ya pendo lake, anampa thamani ya maisha yake, yuko tayari kumtumikia ili afanye maisha yake kuwa bora. Lakini hapo katikati, kinachoingilia kati ili kuwatenga watu hawa wawili, ingawa wako mahakamani, ingawa wamejeruhiana sana, hakuna mmoja wao anayeenda akiwa na furaha kwamba at last nimefika mahala nimemwacha. Wote wanaenda wakiwa wanalia, wana uchungu. Na kwa hivyo hakuna jawabu la kuwako kwa marital rejection inayomweka mtu katika nafasi ya amani na utulivu. Na utafiti unaonyesha wazi kwamba kama mtu hakuwa na uwezo wa uvumilivu wa kweli katika ndoa ile ya kwanza, huwa ni vigumu kwa mtu huyo kufanikiwa katika ndoa ya pili. Ndivyo inavyoonyesha. Watu huwa wanakuja na machungu na makovu waliokuwa nayo, wakiamini kwamba pengine wanaweza kupata furaha au kuwako kwa substitutionary wanapoingia kwenye ndoa nyingine. Lakini huko nako wanakutana na vitu ambavyo si tatizo lililoko kwa mwingine, ni kwa sababu tatizo ndani yao wamekataliwa na wamefika mahala hawajagangwa machungu ya utu wao wa ndani. Mungu, ikiwa wewe hujaolewa, hujaoa, Mungu aongoze hatua za miguu yako. Usikutane na kitu kinachoitwa uchungu wa kukataliwa katika mazingira ya ndoa. Na ikiwa wewe unapita katika mazingira yoyote ya taabu na uchungu wa ndoa, Kabla hujanyoosha kidole kwa ndugu yako, kwa mume wako, kwa mke wako, tazama kile kinacholeta madhara kilicho ndani yako ukakiondoe, kwa sababu uwe na hakika hakuna aliyeachwa aliye na furaha, na hakuna aliyeacha anayeenda akiwa na furaha anayoitazamia. Furaha yako itathibitika tu pale ambapo ndoa yako itakuwa salama na familia yako, uzao wako wakaishi chini ya kukubaliana na kwa umoja. Jambo la mwisho ni pale ambapo kuna kuwako na kitu tunachokiita hali ya kukataliwa katika maeneo au hali ya kile tunachokiita church related rejection. Yani mtu huyu amejeruhiwa huko duniani, amejeruhiwa katika maisha yake ya udunia, ameenda akafika kanisani hatimaye. Na hatimaye Yakobo anatupa mfano, anasema unamkuta mtu huyu ana njaa, unamkuta mtu huyu hana mavazi, yuko uchi, unamwambia nenda kaote moto, humpi chakula na haumviki mavazi. Wewe umemkataa, ingawa unaonekana unasema maneno kama ni ya kiroho kiroho, kama yanampenda au kumjali. Hapa ndipo mahala ambapo dunia inangoja kuona namna ambavyo wale waliojeruhiwa mahala pa ulimwengu wa kazi ya shetani wanakubaliwa, wanagangwa, wanapendwa kwa sababu tu ya kuwako kwa familia inayoitwa kanisa. Ni kukataliwa kuliko kubaya kuliko kwingine kokote, maana mtu ni roho na maisha yako ni ya milele. Ikiwa utakataliwa kwa watu ambao unadhani kwamba yapasa uishi nao milele, pengine maumivu yake ni makubwa kuliko kukataliwa kwingine kwa namna yoyote anakoweza kuexperience mwanadamu. Na hapa nikiwa nataka nikutie moyo wewe uliyekataliwa katika maeneo yote ya kuwako mahala panapoitwa kanisa, bila kujali kanisa udhehebu wake ni kanisa gani, na ninene pia na wewe ambaye uko kanisani. Yesu alinena kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili, kidole kidogo cha mwisho kikiwa kina maumivu, mwili wote hautalala, unasikia maumivu. Kukiwako na kidole cha mwisho cha mguuni, sikio halisemi kwamba wewe huna kazi yoyote, utajijua mwenyewe, mwili wote utakosa raha. Kinywa kisipoweza kula chochote, tumbo litataabika. Tumbo lisipoweza kupokea chochote, mwili wote utakuwa dhaifu. Mguu hauwezi kuambia mkono wewe hunifai, na wala jicho haliwezi kuliambia sikio, kwa kuwa wewe huwezi kuona, basi huna maana kwenye mwili huu. Hii kwambia ya kwamba wale wanaonekana kuwa hawana maana au wanyonge, wako duni katika mwili wa Kristo, tambua ya kwamba kuna thamani walionayo. Siku ambayo watakuwa wamekosekana, uchungu wake unaweza kukuathiri na kukugusa na wewe pia. Mungu akupe macho ya kuona. Wewe uliyekataliwa, anza kujikubali kwa kuwa Mungu anakusudi nawe. Na wewe uliye chanzo cha kuwakataa wengine, ondoka katika hilo, kwa kuwa Kristo Yesu ametupenda sote, kila kabila, rangi, jamaa, lugha, bila ubaguzi wowote. Kwa mara nyingine, ikiwa hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii ndio fursa yako. Fungua moyo wako, omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili, unifanye kuwa wako milele, maana nimechagua wokovu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umenena maombi hayo, wewe umeokolewa tayari, na nadhiri yangu kwa Bwana kwa ajili yako, maombi yangu yatakuwa pamoja nawe siku zote Bwana anazonipa kumtumikia katika madhabahu ya Mungu. Tazamia majawabu yake na Unapotaka kuwasiliana nasi, tazama mawasiliano yetu yanayotokea kwenye screen yako, na wema wa Mungu udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.